Juzi niko ofisini, kaja mzungu mmoja, ye asili yake ni Mjerumani lakini anaishi Uingereza, amekuja kusilimu. Kasema nimeamua nije kusilimu, nimesafiri na nije kusilimu kwako tu. Kwako umenijuaje? Sasa nafuatilia darasa zako, unaeleza vitu vizuri kabisa, naelewa. Ubishi ubishi mimi umeniondokea, lakini nikamuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe nije Tanzania, nimekuja kusilimu tu na unisilimishe wewe. Umejuaje? Mimi nasema Kiswahili. Akasema siku hizi kuna mambo ya translator, naweka translation katika simu yangu na katika laptop yangu na kuelewa. Kwa hiyo nipige hiyo shahada. Nikamtandika ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Na kushangaa wewe uliokaa hapa unielewi, unangojea inshallah kesho utaelewa kesho. Hiyo saufa anasema inna iyyakum wataswif fa inna taswifa hablum min habaili shaitani, jiepusheni na kesho kesho, kwa sababu ya kesho kesho ni kamba miongoni mwa kamba za shetani anaotuvutia watu wake kwenda nao motoni. Leo leo kubali nayosema, maliza mchezo, sio kesho. Sawa sawa. Na hasa ukizingatia tunachokifanya, tunafasiri Qur'ani kwa kiasi alichotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini ni moja. Leo ondoka hapa na dini moja. Kama kuna tofauti ni zile sheria tu, na ni kweli nitakuonyesha ukitaka kujua kama mazingira ni tofauti. Kuna baadhi ya watu nao wanasemekana ni kipindi kile cha Nabii Allah Musa walikuwa na sheria moja ngumu sana. Watu wakifanya makosa haikubaliki toba isipokuwa mtu ajiue. Ukifanya kosa ufanye ujiue, ndio kosa, toba yako inafanya ikapozwa. Wakasema hii kali sana. Basi ikawa unafanya kosa, ili toba yako ikubalike, uondoshe kiungo kilichohusika katika lile kosa. Kama kuona umeona vya haramu, ili toba yako ikubalike, jitoboe macho. Puf, puf. Hapo unasema astaghfirullah, astaghfirullah. Jamani, tungekuwaje huko? Soma faktulu anfusakum, soma katika Qur'ani, sisemi mimi. Faktulu ipo Suratul Bakara hiyo, tafuta tafuta. Wewe si unacho kitabu kitu cha kisasa? Yaani mimi nakufundisheni kusoma Qur'ani sasa. Nishachoka mimi. Walikuwa hivyo wenzetu. Umemwita mtu hivi, kwanza umemuona, alafu ili toba ikubalike, toboa macho, kata hichi kiganja. Alafu ndio Mungu astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa kama ndio umeingia kabisa ukazini, unakata mtambo mwenyewe kabisa.
Wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi liqaumi
Sema hiyo. Wa idh qala Musa liqaumihi. Nimemtaja Musa? Haya, soma.
ya qaumi innakum zalamtum
Enyi jamaa zangu, kumbuka Musa aliposema ya qaumi, enyi jamaa zangu,
biittikhadhi
nyinyi mmedhulumu bitikhadhikum, kwa kumwabudu yule ng'ombe,
al-ijla tubu ila bari'ikum
Basi tubieni kwa Mola wenu,
faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim.
jiueni. Hivyo ndio kheri kwenu kwa Mola wenu, ndio Mungu atakubali toba zenu. Mungu anatubia kwa staili hiyo hiyo. Haya, angebaki mtu hapa Magomeni Watu wote ingekuwa wana vyombo. Kila anatingisha kichwa,
Swaleni Mtume.
msaleni mtume nyie. Alafu kuna mtu anasema mimi kama mtume umetusaidia vipi? Ndio Imam Busiri anasema kwa aya kama hii hapa, lamma daa Allahu da'ina lidaatihi bi akrami rusuli kunna akramal umam.
Zote hizo zimeletwa kwa sababu ya rehema ya Mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa,
Rahmatan lil
Je, uko mswalieni Mtume Muhammadi?
ndio unakaa unaangalia angalia, unaruhusi, unasamehewa, unakonyeza konyeza, unasamehewa, umeelewa? Unakuiba, unasamehewa. Kwa astaghfirullah, tu astaghfirullah, hakuna kujichinja. Tungekwisha Magomeni wote, Manzese hakuna watu. Tunza sheke wangu wewe. Umeona bwana? Mzungu huyu. Mmenielewa ndugu zangu? Dini yetu mwenyewe anasema Mtume, bu'ithtu bil hanafiyati samha. Wewe unasema mpaka leo mimi bado mtume wangu Musa, jiue. Jiue, mambo yaishe. Sasa we Mtume Musa upande huu upande huu hutaki. Toba yako wewe ni kufa. Mbona ukufi? Anasema bu'ithtu bil hanafiyati samha, mimi nimetumilizwa bil hanafia, kwa dini nyepesi, asamha, yenye kusamehe sana. Tumesamehewa mambo mengi sana, tumesamehewa mambo mengi sana. Ukiumwa usifunge, ukisafiri usifunge, ukiwa unaswali huwezi kusimama kaa chini, huwezi kukaa lala ubavu, huwezi ubavu wa kulia lala kushoto, huwezi kushoto kichalichali, huwezi kichalichali kifudifudi, huwezi kifudifudi, utakavyoweza. Sasa kama kuswali kwa kukonyeza konyeza, twende. Ndiyo dini hii. Hebu njooni huku basi. Ndio Mungu anamwambia Mtume Muhammad katika sura Kalima, qul ta'alu ila kalimatin sawa'i baina, njooni katika neno la sawasawa kati yetu sisi na nyie. Hiyo ndio darasa leo hiyo. Ndio jana tukasema leo tunataka kuzungumzia asilatu baina risalatayn, muunganiko kati ya hizi risala mbili, sawa sawa. Na tukasema jana risala ya Mtume Muhammad na risala ya Nabii Allah Musa haikutajwa ya Isa kwa sababu iko katikati, itafaje nayo itaingia. Tumeelewana vizuri? Haya, jana nilisema tusiwe tunaondoka. Jana si juzi, wakati tunasoma dua kuna baadhi ya watu tunawaona tukianza rabbana mfana bima allamtana, watu wafanye wanaondoka. Naambia hii dua imewekwa na mtu mkubwa sana katika watu wa kielimu, mtu mkubwa sana, baada ya kuona watu wanasoma lakini hawaelewi au wanaelewa sana baadaye wanasahau sana. Ni taufiki ya Allah usome vitu alafu vikae tangu siku uliosoma bado vipo tu, unafanyaje bila kusahau? Mwanadamu kaumbiwa kusahau. Sasa usiondoke bila dua hii. Kama una haja ya darasa, kaa mpaka mwisho usome dua hii. Unajua maana yake hujui? Leo nitaanza kutaja kidogo kidogo, sawa? Neno la kwanza sema rabbana mfana, manake ewe Mungu tunufaishe kwa ulichotusomesha. Kwa sababu elimu ziko namna mbili, kuna alilmu nafi wal ilmu dhar, elimu yenye kunufaisha na elimu yenye kudhuru. Sasa sisi tunataka ilmu annafi, ndio rabbana mfana bima allamtana, e Mwenyezi Mungu tunufaishe kwa ulicho tusomesha hapa. Hapa mwalimu ni nani? Ni Allah. Mimi nimekaa sababu tu. Rabbi allimna alladhi, e Mungu tuendelea kutufundisha yatakayotunufaisha. Namalizia hapo tu leo, sawa sawa. Kesho tutaongeza tena, kwa sababu tuna siku kadhaa mpaka tunamaliza Ramadhani na ifasiri kidogo kidogo. Rabbana mfana, rabbi allimna alladhi, basi e Mwenyezi Mungu tunufaishe kwa hichi ulichosomesha. Mungu endelea kutunufaisha kwa unachotusomesha. Hakikisha unapata ilmu nafi, ilmu yenye kunufaisha ndio ile atakayo, kwa sababu mmoja katika maswali manne ya lazima atakayoulizwa mja siku ya Kiyama, mojawapo ni nini? Elimu.
Moja ni swali la kwanza ataulizwa umri wake, swali la pili ataulizwa ujana wake, swali la tatu ataulizwa elimu yake. Sasa tunufaishe ili siku ile ukituuliza kuhusiana na elimu tuje na majawabu yaliyokuwa sawa sawa, kwa sababu tulipata ilmu annafi. Hoja sio kujua. Unaweza kuwa umejua sana, una ilmu nyingi sana, lakini haikunufaishi wewe wala haiwanufaishi waliokuzunguka. Hamjawahi kuona hivyo? Mtu anayo ilmu ya kutosha, yeye mwenyewe haimnufaishi, lakini pia waliomzunguka hawapati faida na yule. Na hii ni hatari kubwa. Wewe mwenyewe uliosoma ikupe manufaa, na wale waliokuwa jirani yako wapate manufaa kwa elimu yako. Mwenyezi Mungu atudumishe hivyo, sawa? Rabbana mfana bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una